Hapa anasema atahdhiru, aya zinatutahadharisha min ittibai ruasai sharri, kutokuwafuata viongozi wabaya, walfasadi, na wale waliokuwa wafisadi, wa bayani shuumu ittibaihim, na pia sura au aya pia zimekuja kubainisha shuumu, ukorofi, ittibaihim, ya kuwafuata wao, fidaraini, ukorofi huo unaopatikana katika miji yote miwili, yani duniani na akhera. Kuna shuumu, yani nasema shuumu kama ni nuksi, vinasema nuksi ya taa, kuwatii viongozi wasiokuwa wema. Jambo hilo inaonyesha vile vile, imekuja kubainisha shuumu tibaihim, nuksi na ubaya wa kufuata kwao, fidaraini, ubaya huo unapatikana katika miji yote, unaanza kuupata duniani na akhera pia. Lakini pili, tanazzaha Allahu ta'ala min ani dhulmi, Allah ametakasika na kudhulumu, fi ihlaki ahli shirki, katika kuwaangamiza watu wenye kushimshirikisha, wal maasi, na wenye kufanya maasi. Allah hamdhulumu, tanazzaha. Ndio maana pale akasema hivi ndivyo wama dhalamnahum, sawa? Akasema hatujafanyaje? Hatujawadhulumu sisi hawa, lakini wamejidhulumu nafsi zao. Hadhulumu, hata ukitaka kaadhibiwa mtu hajamdhulumu Allah, kamfanyia uadilifu kumlipa alichofanya. Ndio maana akasema ama dhalamnahum walakin dhalamu anfusahum, hatujawadhulumu sisi lakini wamedhulumu nafsi zao wenyewe. Unapofanya nini? Ndio ile wasosema hunipati mie, wajipata mwenyewe, si ndio? Unasema unamwambia mwanao pengine anafanya sio, unamwambia bwana hunipati mie, hey, unajipata mwenyewe. Na kweli hakupatiwi, wajipata mwenyewe, wajikomoa mwenyewe. Tatu, la tanfa'u alihatul mushrikina abidiha, hawasaidii na hawanufaishi aliha wale waungu au waabudiwa almushrikina wa makafiri, hawawasaidii na kuwanufaisha abidiha, waabuduji wake, yaumal qiyama, siku ya kiyama hawatawasaidia kitu. Wala tadfa'u anhum aladhab, na hawataweza kuwakinga na adhabu. Tuko pamoja eh? Ndio pale aliposema fama aghanat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillah min shay lamma jaa amru rabbika. Hii inaonyesha hapo. Na nne, inkisami nas, aya zinatuonyesha ugawikaji wa watu yaumal qiyama, siku ya kiyama watagawika ila saidin khalidin fil jinani, kwenda katika watu wema khalidin fil jinani, ambao watakaa milele katika mabustani, yani pepo. Washakii, na wa muovu, khalidun fin nirani, ambao watakaa motoni milele. Allah atuhifadhi. Fala taku fi miryatin. Kwa hiyo baada ya kuyajua hayo kwamba wewe tumehadharishwa tusiwafuate watu waliokuwa waovu, hata kama viongozi wako, ufuate kwenye yale nini mema tu, maovu usifanyeje? Usifuate. Fala taku fi miryatin, usiwe na shaka. Fala taku fi miryatin, usiwe na shaka we msomaji, mimma yaabudu haulai, kutokana na wanayoyaabudia hawa kuwa batili. Usiwe na shaka, mbatili tu. Wala usivutike na kwamba mbona wengi, usivutike na vilemba mbona vikubwa vikubwa vinakuwako pale, usivutike mbona majoho ya fala taku fi miryatin mimma yaabudu haula, usiwe na shaka na wasiwasi kuwa ni batili wanayoyaabudu hao, ni batili moja kwa moja. Kwa nini batili? Ma yaabuduna, hawa hawaabudu kama vile alivyokuja kusema Allah na Mtume, ila isipokuwa waabudu kama yaabudu abauhum, kama tu walivyowakuta wazee wao. Basi kama toka zamani tunzaliwa haya twayaona yapo, leo tunakuja kutombea fai. Kwa hiyo hawaabudii kwa kuwa Mungu kasema, hawaabudii kwa kuwa Mtume kasema au kafanya, la, wao waabudu kama vile ambavyo Walivyoabudu wazee wao, waliwakutana hayo waabudu, hawana hoja. Sasa kwa kuwa hawana hoja, wewe usivutike ukapata wasiwasi, mbona wengi, mbona vilemba vikubwa. Hapana, usiwe na wasiwasi kwamba mbatili, mbatili tu, kwa sababu ili jambo liwe si batili liwe na nini? Liwe na hoja. Kwa hiyo fala taku fi mirya, usiwe na wasiwasi kabisa na nini, mimma yaabudu haula, kutokana na yale wanayoyaabudia hawa, kuwa batili, kuwa sio. Usiwe na wasiwasi hiyo, kuwa na hakika kwamba hayo sio. Kwa nini sio? Ma yaabuduna, hawana waabuducho illa, isipokuwa kama yaabudu abauhum, isipokuwa kama tu walivyoabudu wazazi wao min qablu, huko nyuma. Bas. Wa inna, na hakika sisi, la muwafuhum, tutawakamilishia nasibahum, sehemu yao ya adhabu, ghaira manqusi, haipunguzwi hata kidogo. Hao wazee wao watapata sehemu yao, na wafuataji waliofuata wazee na wao watapata. Ni kwa sababu tushakatazwa huku nyuma jamani, tusifuate Firauna kama alivyofuata Firauna, eh? Tusiwafuate watu waliokuwa wamekwenda sivyo, tusifuate, twende kwa hoja na dalili. Sasa mtu atakapoabudu si kwa hoja, si kwa dalili, yeye aabudu tu kwa sababu tu toka nimezaliwa haya yapo, yashazoeleka haya, hiyo sio hoja. Kwa hivyo wewe utakaoyakuta watu wafanya mambo kama hayo, hata ukute kundi kubwa kweli kweli lafanya hayo, lisikutie wasiwasi kwamba mbona hii. Ndio maana wanasema watu wanasema la yurafu alhaqu bikithrati nnasi, haki haifahamiki kwa kuwa na watu wengi. Haifahamiki hivyo kwamba kwa kuna watu wengi ndio haki. Hata wala haki haiwi si haki eti kwa sababu inafuatwa na watu kidogo. Yawezekana wachache basi wakawa ndio kwenye haki na wengi wakawa kwenye nini? Batili. Walakin akthara nasi la yu'minuna. Tumpita aya nyingi ziko hivyo. Akthara nasi la yashkurun, akthara nasi la ya'lamun, wa qalilun min ibadi yashkur. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Zote zaonyesha kwamba siku zote haki haiko na wengi, siku zote haki inakuwa iko na wachache sana. Kwa hiyo fala taku fi miryatin mimma yabudu haula, usiwe na wasiwasi kuwa ni batili wanayoyaabudu hawa makafiri hawa, eh? Ma yaabuduna, kwa sababu hawaabudu hawa illa isipokuwa kama yaabudu abauhum, kama wanavyoabudu wazee wao min qablu, hawa waliopita. Wa inna lamuwaffum nasibahum, na hakika sisi tutawakamilishia nasiba, fungu lao la adhabu, ghaira manqusi, na halipunguzwi. Fala takun ayuha rasul, usiwe ewe mtume, fi irtiyabi, na wasiwasi wa shaka na shaka, min fisadi, kutokana na kuonyesha ufisadi na uharibifu, ma yaabuduhu haulai, na yale wanaoyaabudu hawa almushrikuna, makafiri. Falaisa lahum ala sihatihi burhanun, hawana wao ala sihatihi, juu ya usahihi wanayofanya, hawana burhanun, hawana hoja bwana, si ya akli, hawana hoja ya kiakili, wala shar'i, hawana wala ya kisheria. Wa innama, lakini si vinginevyo, alhamilu lahum, kinachowapelekea wao ala ibadati ghairi llah, kuabudia asiyekuwa Allah, takliduhum liabaihim, ni kule kukokotwa kwao, kufuata kwao wazazi wao. Wa inna, na hakika sisi, lamutimuna lahum, tutawatimizia wao nasibahum, fungu lao, min aladhabi, aladhabu duna naksi, basi na kupunguza. Fala takum ayuha rasul, usiwe ewe mtume, fi irtiyabi wa shaki, usiwe na wasiwasi na shaka, min fasadi ma yaabuduhu haula, kutokana na uharibifu wa wanaoyaabudu hawa mushrikuna, makafiri.
Falaisa lahum ala sihatihi, hawana wao katika usahihi wa hayo, hawana burhanin aqliyin wala shar'i, hawana dalili ya kiakili wala sheria. Wa innama alhamilu, lakini kilichowapelekea wao, lahum wao, ala ibadati ghairi llah, kuabudia asiyekuwa Allah, ni takliduhu, ni kufuata kwao tuli abai, kuwafuata wazee wao. Wa inna lamutimmuna lahum, nasi tutawatimilizia wao nasibahum, fungu lao, min aladhabi aladhabu duna naksi, basi na kuwapunguzia. Kwa nini twakwambia kwamba usiwe na wasiwasi kwamba hawa wanawafanya sio? Hapo tushue juu ya mlima shekhe hapo. Tunasema kwamba usiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu walakad ataina Musa alkitaba, si tulimpa Musa kitabu, hatujakataka kwamba watu waende tu kwa akili zao. Kwa hiyo kitendo cha wale mpaka Firauna anawapeleka kule, yakdumu qaumuhu faurahum nar, ni kwa sababu waliacha kufuata kitabu, ndio wakafuata hao wazee wao, wakafuata viongozi wao wanavyowaambia. Kwa tukikwambia usiwe na wasiwasi kwamba hawa wanayofanya sio, wala usitie wasiwasi, kwa sababu walakad ataina Musa alkitaba, tulimpa Musa kitabu, hatukuacha watu waende tunataka wenye wao, tuliwapa kitabu, yani wafuate kitabu. Lakini fakhtulifa fihi, wakakhitalifiana ndani ya kitabu chao. Sasa watu wana kitabu watafautiana, huyu anakuambia hivi, anakuambia hivi, mashaka gani hayo? Ni kwa sababu wamekiacha kitabu, na kitabu hakiwaambii hivyo. Sasa kwa kuwa kitabu cha sema vyake, wao wafanya vyao, usiwe na wasiwasi kwamba mbatili hayo. Fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabakat min rabbika, lau kama si lile neno lililokushatangulia kwa Mola wako, la qudhiya bainahum, sema hawa wangalikuwa washahukumiwa zamani baina yao, kawa hakuna tena. Tupo eh? Lakini kuna neno limeshahukumiwa. Lipi? Kwamba umati huu, lakini pia tusiamini sana eh? Tumeombewa na Mtume, Allah katusamehe kwamba sisi Allah atusubiri siku ya siku, tofauti na wenzetu. Wenzetu walikuwa wakifanya maji yakishazidi unga, tumeona huko pu kudhia tu, hakuna tena, wanaondoshwa, wanabakia wengine. Sasa na sisi tuambiwa Muhammad, usiwe na wasiwasi kama hawa ni batili wafanyayo, kwa sababu waabudia kinyume na hicho kitabu kilichopewa. Ni sawasawa na wale wa Firauna ambao na wao walipewa Musa kitabu wakakiacha, wakatofautiana, wakafata akili zao wao na za wazee wao. Kwa hiyo walaula kalimatun sabakat min rabbika, kama si neno lililokushatangulia kwa Mola wako ya kwamba hawa si waadhibu kwanza hapa na waachia siku ya siku, ala kudhiya bainahum, ingalishapita hukumu baina yao. Wa innahum, na hakika wao kwenye hayo wafanyayo wajidai tu, lakini la fi shakki minhu murib, wamo kwenye shaka na wasiwasi minhu, kutokana na wafanyayo, murib, ya wasumbua, lakini basi tu na mtu keshang'ang'ana na jambo, lazima ndio sitoki hapa, sitoki, piga ua garagaza. Lakini wenye wao wana mashaka na hayo wafanyayo kwamba haya, lakini mbona hayaelekei? Na ndio maana kuta kila siku watoka huko wataingia kwingine, kila siku watu wasilimu. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba huku siko. Walakad ataina Musa alkitaba, kwa hakika tulimpa Musa kitabu, hatukutaka watu waende wanavyojua wenye wao tu. Fakhtulifa fihi, wakakhitalifiana ndani ya kitabu. Walaula kalimatun sabakat min rabbika, kama si neno ambalo limeshatangulia kwa Mola wako, kwa habari ya kutofautiana hii, la qudhiya bainahum. Allah hapendi tofauti bana, asema angali kushahukumu zamani baina yao. Wa innahum la fi shakki, na hakika wao pia wanashaka minhu, na mambo hayo muribi, tena inawasokota kwa sana shaka hiyo. Walakad ataina Musa at-taurata, tulimpa Musa Taurati. Fakhtalafa an-nasu fi, wakatofautiana watu kwenye Taurati. Faamana ba'dhum, wakaiamini baadhi yao, biha, Taurati hiyo, wakafara baadhi, wengine wakakataa. Walaula qada'u min Allah, kama si maamuzi ya Allah sabaka yaliyokutangulia, annahu, ya kwamba la yuajjilu al-adhaba, ya kwamba haharakishi kuwaadhibu, bali yuakhiruhu ila yaumi alqiyama, bali anawachelewesha mpaka siku ya kiyama. Ala hikma, lihikmati, tena kawaeka kwa hikma maalumu. Basi kama sivyo, la nazala bihim ma, Kingalikushashuka kwao kile ambacho yastahiquna, kinachowastahiki min aladhabi, katika adhabu, fi dunia, duniani. Wa innal kafirina, na haka makafiri, min yahudin wa mushrikina, kuanzia mayahudi na mashirikina, la fi shakkin min alqurani, wana mashaka sana na Qurani, muqi'i fi irtiyabi, shaka ambayo muqi imewaingiza fil irtiyabi, katika mashaka makubwa. Walakad ataina Musa taurata, tulimpa Musa Taurati, fakhtalafa an-nasu fiha, wakatofautiana watu kwenye Taurati. Faamana ba'dhum, wakaamini baadhi yao, biha, kwenye Taurati, wakafara baadhu, wakaikataa wengine. Walaula qada'u min Allah, kama si maamuzi ya Allah sabaka yaliyokushatangulia, annahu la yuajjilu aladhaba, ya kwamba Allah haharakishi kuwaadhibu viumbe hawa wa sasa, bali yuakhiruhu, bali atawacheleweshea ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama, lihikma, kwa hikma maalum. La nazala bihim, kama si hivyo ingalikushawashukia wao ma yastahiquna, kile wanachostahiki, min aladhabi fi dunya, katika kuadhibiwa duniani. Wa innal kafirina min yahudin wa mushrikin, na hakika makafiri kuanzia mayahudi na washirikina, la fi shakki min alqurani, wana mashaka na wana wasiwasi na Qurani. Tena mukiin fil irtiyabi, inawaingiza penye mashaka makubwa sana. Hapo kidogo shehe tumeshuka mlimani kidogo. Wallahu a'lam. Kuna swali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.